Rafiki, hujambo? Niko na wewe tena kama nilivyokuacha wakati uliopita na nikakuahidi ya kwamba lile somo letu zuri lile tulilojifunza wakati uliopita. Unakumbuka lilikuwa linasemaje? Lilikuwa linasema Samueli anamsikiliza Mungu. Lilikuwa linasemaje tena? Lilikuwa linasema Samueli anamsikiliza Mungu. Na fungu la ukariri unakumbuka? Lilikuwa linasemaje? Ehe, basi Samueli akamtumikia Bwana. Rudia tena. Basi Samueli akamtumikia Bwana. Unakumbuka alikuwa anapatikana wapi? Samueli wa kwanza 3 mstari wa kwanza. Sema tena. Samueli wa kwanza 3 mstari wa kwanza. Sasa tulijifunza ya kwamba Samueli alikuwa ni mtumishi mdogo wa Mungu. Ulimwona alikuwa anafanya nini? Anamsaidia kuhani Eli kusafisha hekalu, anafagia, anafuta vinara vya taa. Alafu ukafika usiku, Samueli akaenda kulala, mzee Eli naye amekwenda kulala. Sasa fuatana nasi. Samueli amelala, kuhani Eli amelala, nini kitafuata? Endelea kuwa pamoja nasi, mtoto mzuri. Mtoto mzuri, unamwona Samueli? Samueli ni usiku, yuko kwenye kitanda chake, lakini hajalala bado. Anaangalia angalia mapazia kule kwenye chumba chake, lakini kuhani Eli amelala usingizi fofofo, amelala kabisa. Samueli amekaa hapo anashangaa shangaa, akasikia mtu anaita Samuel, Samuel, Samuel. Samuel akasema, Samuel akasema, nani ananiita huyo? Itakuwa mzee Eli ananiita eh? Akakimbia kwa kuhani Eli, akakimbia akakimbia akakimbia. Basi Samueli ameenda kwa mzee Eli akasema, nimekuja mzee Eli, nasikia unaniita. Mzee Eli akasema, sijakuita, nenda ukalale. Basi Samueli akarudi tena kulala. Basi Samueli kalala. Umemwona na mzee Eli eh? Mzee Eli amelala. Samueli kalala. Akasikia tena anaitwa Samuel, Samuel. Samuel akashtuka akasema, nani ananiita? Atakuwa mzee Eli. Akakimbia tena kwa mzee Eli. Kakimbia kwa mzee Eli. Kakimbia kwa mzee Eli. Akaenda akasema, mzee Eli, nimekuja. Hebu mwamshe mzee Eli. Mwambie mzee Eli nimekuja.
Mzee nimekuja.
Nasikia umeniita.
Tena
Mzee Eli akasema, Samuel, sijakuita. Hebu nenda tena ukalale Samuel eh? Samuel akarudi kulala. Karudi kulala Samuel. Mara ya ngapi hiyo? Ya pili. Samuel amelala. Akasikia tena anaita Samuel. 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 Samuel akasema, mzee Eli ameniita tena, ngoja nikakimbie nikamsikiliza. Akakimbia. Mbio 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 mbio. Akamwambiaje? Mzee Eli,
Mzee
nimesikia unaniita. Kwani nimekuja? Nasikia unaniita. Kuhani akasema, huyu mtoto atakuwa anaitwa na Mungu huyu. Atakuwa anaitwa na Mungu. Mbona mimi sijamuita mara zote hizi? Ndio akamwambia, sasa Samueli, nenda ukalale. Nenda ukalale. Ukiitwa tena, sema nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Basi Samueli akaenda tena kulala. Samueli akaenda tena kulala. Lala. Samueli amelala usingizi kabisa, anakoroma. Kalala anakoroma. Ehe, yes, Samueli kalala, maskini amelala, amechoka. Alikuwa anafanya kazi usiku wote. Akasikia tena anaitwa Samuel. Samuel. Samuel.
Sami.
Basi Samueli akainuka, akaangalia juu, ametulia, akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia.
Nena Bwana kwa kuwa mtu wako anasikia.
Samueli akatulia, anamsikiliza Mungu kwa utulivu. Mungu anampatia maagizo Samueli ya kufanya usiku akiwa amelala, kwa sababu alikuwa mtumishi mdogo wa Mungu. Mtoto mzuri, wewe pia unaweza kuwa mtumishi mdogo wa Mungu.
Tumesema kwamba unaweza kutumikia kanisani, nyumbani na kwingineko. Ukasaidia kuosha vyombo, ukasaidia kufuta meza, ukasaidia kuandaa meza, ukasaidia kufua soksi zako za shule. Ndiyo, unaweza. Basi na tunajifunza wimbo mfupi unaohusu mtoto Samueli. Haya, tuimbe pamoja. Mtoto Samueli, mtoto Samueli, mtoto Samueli, mtoto Samueli, nitakwenda kumtumikia, kumtumikia maisha yangu yote, nitakwenda kumtumikia, kumtumikia maisha yangu yote. Akiniita nitaitika, akiniita nitaitika, nitakwenda kumtumikia, kumtumikia maisha yangu yote, nitakwenda kumtumikia, kumtumikia maisha yangu yote. Wow, imekuwa siku nzuri sana kuwa pamoja na wewe mtoto mzuri. Usiache kutufuatilia. Kuna namba iko hapo chini inapita, wasiliana nasi.